Tunamtukuza Mungu tena, ametupa siku nyingine ya kipekee sana. Kama una smartphone yako, unaandika Tumaini Tarimo kwenye YouTube yako. Ukiandika Tumaini Tarimo unapata mafundisho tunayojifunza hapa. Ni mazuri sana, unaweza kuyapitia tena na tena. Na ukiingia pale kwenye YouTube una subscribe. Lakini ukienda kwenye Facebook ukiandika Tumaini Tarimo pia unaweza kuona pia mafundisho. Naona kaka Jose ameupload pia kwenye Facebook. Kwenye akaunti ya Facebook imejaa marafiki, hatuwezi kuongeza tena, lakini hautashindwa kufuatilia. Hallelujah. Tuko tena siku nyingine tunajifunza kwa habari ya nguvu ya maombi katika kushughulikia misingi iliyoharibika. Tulisema maombi ni mawasiliano kati ya Mungu na wanadamu au kati ya wanadamu na viumbe vya rohoni. Lakini tulitoka hapo tukaenda tukasema ya kwamba kuna kanuni ambazo zinamwezesha mtu kuweza kumkaribia Mungu kwa maombi. Tukasema kitu cha kwanza ni kutafuta mahusiano yako na Mungu kama yameharibika. Lakini kitu cha pili ni kufuata utaratibu ambao Mungu ameweka sawasawa na neno linavyoelekeza. Na tulisema namna ya kutafuta mahusiano na Mungu ni kuondoa dhambi, na dhambi inaondolewa kwa toba. Na nilisema toba ni kugeuka, ni kubadilisha mawazo, ni kugairi mabaya. Alafu nikasema baada ya kubadilika unarudi sasa kumwomba Mungu asamehe, aondoe adhabu ambayo ilishaandaliwa kwenye ulimwengu wa roho juu yako kwa sababu ya maovu yako. Lakini tukasema katika kuomba rehema inabidi pia unaangalia na kiwango. Dhambi zote hazifanani. Dhambi zote zinawaingiza watu jehanamu, lakini dhambi zote hazifanani. Kuna dhambi ambazo zimeambatana na maagano ya damu. Mfano, mtu alianguka katika uzinzi, Biblia inasema ni dhambi inayofanyika ndani ya mwili na ni agano. Anasema aliyezini na kahaba ameungwa pamoja na yeye, wamekuwa mwili mmoja. Kwa hiyo kila unapoanguka katika dhambi unaunganishwa na yule mtu uliyeunganishwa. Sasa huwezi kujifananisha na mtu aliyetukana au aliyefanya kiburi, kwa sababu kile ni kitu kidogo. Zote zinampeleka mtu jehanamu, lakini vifungo ama vifungo vinavyotokana na hizo dhambi haviwezi kufanana. Bwana apewe sifa. Kwa tukasema basi unapotubu ni vizuri ukajua hayo. Unapoomba ni vizuri pia ukayafahamu hayo, kwamba kuna makosa yanayoficha uso wa Mungu ama dhambi inayoficha uso wa Mungu, lakini kuna uovu ambao unamfarakanisha mtu na Mungu kabisa, wanakuwa mbali mbali kabisa. Bwana apewe sifa. Sasa jana tuliongea mambo mengi, na jana tuliongea kwa habari ya toba na namna ambavyo toba inaweza kufanya. Okay. Jana tulisema kwamba ni kwa jinsi gani toba inaweza kufanyika kuwa lango la mpenyo kwa muombaji kuomba. Toba inaleta mpenyo wa kimaombi. Tulijifunza hiyo na tuliangalia namna ambavyo Nehemia alimwendea Mungu kwa toba. Nehemia alipopata habari ya changamoto zilizopo mahali alipozaliwa, aliambiwa kumebomolewa, kumebaki ukiwa na watu walioko kule wanadhiki. Yaani ni sawa na wewe sasa hivi umeshaolewa, lakini uambiwe kule mahali ulikozaliwa ndugu zako wamekuwa mafukara, wadogo zako ni pombe tu, kumeharibika, hakufai kule nyumbani kwenu. Na wewe uko ugenini. Basi Nehemia alipata taarifa kama hizo. Alipopata hizo taarifa akaugua, akaomboleza. Biblia inasema akafunga na kuomba siku kadha wa kadha. Yaani aliomba akujibiwa. Kwa hiyo inawezekana ni jambo lilimchukua hata miaka kadhaa. Lakini alipoendelea kuomba, Roho Mtakatifu ama mbingu zilisema na mfalme ambaye alikuwa sio mfalme wake, alikuwa ni bwana wake.
Kuna bwana na nani? Bwana sijui na mtwana. Yeye Nehemia alikuwa mtumwa kwa huyo mfalme. Na mfalme ghafla akaingiwa na roho ya huruma, akampa ruhusa, akampa na kibali cha kukata miti, akampa na escort. Nehemia akaenda kujenga kwao. Hallelujah. Asa Nehemia baada ya kuambiwa kwamba nyumbani kumekuwa ni ukiwa, hakuomba Mungu ondoa ukiwa nyumbani. Hakuomba Mungu nipe hela za kujenga nyumbani. Aliomba Mungu kwamba Mungu samehe dhambi tulizofanya. Kwa sababu Nehemia alijua kitu peke yake ambacho kinaweza kusababisha matatizo yote ni dhambi. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Nehemia aliamini kwamba nikiweza kushughulika na dhambi, na haya matatizo mengine yatajitatua yenyewe. Mara nyingi Yesu alipowaponya wagonjwa aliwaambiaje? Aliwaambia, inuka, jitwike godoro lako, umesamehewa dhambi zako. Pokea sawasawa na imani yako, umesamehewa dhambi zako. Kwa hiyo wanafunzi wake walinoti kwamba uponyaji basi unakuja kwa kuondoka kwa dhambi. Siku moja akaletewa kipofu. Kabla ya kufanya chochote, wanafunzi wakaanza kuuliza, ni nani alifanya dhambi? Ni huyu au ni wazazi wake? Kwa sababu kama ni huyu, mbona alizaliwa hivi hivi? Kwa hiyo alifanya dhambi akiwa kwenye tumbo la mama yake. Kwa hiyo wanafunzi walisha connect kabisa kwamba dhambi na matatizo. Walijua ili ule kipofu apone anatakiwa aondolewe dhambi. Lakini wakasema sasa atasamehewa dhambi ipi wakati huyu mtu alizaliwa hivyo hivyo? Yesu akasema si huyu aliyefanya hivyo, wala si wazazi wake, lakini alizaliwa hivi ili kwa kupitia ugonjwa wake Bwana akapate kutukuzwa. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hiyo kuna kitu tunajifunza hapa, pamoja na kwamba dhambi ni lango la matatizo, lakini kuna matatizo mengine Mungu anaruhusu mtu yampate ili Mungu kule mbeleni akajitukuze kupitia matatizo. Biblia inasema Mariam na Magdalena, kama Mariam na nani? Na Martha walimlalamikia Yesu. Wakamwambia, Bwana, kama ungekuja mapema. Na kwanza walimfuata Yesu. Wakamwambia, Bwana, unamfahamu Mary na Martha, wale rafiki zako unaowapenda. Yaani walikuwa ni marafiki zake Yesu. Kwa sababu kuna wakati Yesu aliendaga kwao, walikuwa anaenda kwao, wanakula, wanapiga story. Mara ya mwisho alienda pale, Mary akakaa na Yesu. Yesu akawa anafurahi sana kukaa na Mary. Martha akawa anahangaika kumfanyia ukarimu. Kwa hiyo ilikuwa ni mahali pa Yesu kwenda saa nyingine unajua sisi wachungaji kuna nyumba nyingine hata kama kichwa kimechoka unaenda kusalimia tu hapo. Kama mjui basi mjue hivyo. Yaani kuna mchungaji saa nyingine akalemewa akasema, ngoja tu nikasalimie kwa fulani pale. Ukienda ukikaa pale ukiondoka unaondoka ukiwa mpya. Kwa hiyo na Yesu naye alikuwa inaonekana alikuwa na hizo trip za kwenda kwa kina Mary na Martha. Kwa hiyo kaka yao Lazaro alipoumwa, walituma ujumbe wakijua tu kwa jinsi Yesu anavyotupenda hachukui raundi anakuja hapa. Na Yesu hakwenda. Yesu akajibu tu jibu akasema, jamani, yule kakake na yule wale rafiki zako anaumwa yuko wahi, wahi, ukichelewa atakufa. Yesu akasema, ugonjwa huo si kwa ajili ya mauti, bali katika huo Bwana akapate kutukuzwa. Bwana asifiwe. Kwa Yesu alijichelewesha makusudi ili afe, ili utukufu uwe mkubwa kuliko angeenda kumponya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo matatizo mengine yanatokea kwamba ni ratiba tu ya Mungu haya matatizo yatokee ili apate kujitukuza. Lakini asilimia kubwa ya matatizo tulionayo yanasababishwa na dhambi. Sasa ili ujue linatoka kwa Bwana au linasababishwa na dhambi, wewe utajua. Shida unayopitia, ukikaa hivi ukafunga macho yako ukamwambia Bwana, kwa nini, kwa nini? Hautachukua dakika mbili. Utaona kabisa ni wapi ulianguka Na tangu ulipokosea pale, ni nini kilifuata, nini kilifuata, utasikia hiyo kitu. Haleluya. Haleluya. Na kama sio wewe, lakini kuna uovu ulifanyika kwenye familia, unapojipanga kuomba, ukikaa ukitulia na Mungu, utashangaa bibi yako anakuhadisia vitu vya ajabu ambavyo hajawahi kumwambia mtu mwingine. Utashangaa mume wako anakuhadisia kitu ambacho utashangaa. Utashangaa mtoto wako anakuhadisia vitu. Mungu anafunua siri ya mateso yako ili ujue unasimama wapi. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo katika utayari wa moyo wa kutafuta uso wa Mungu, Mungu anafunua siri za mateso unayopitia ili ufocus hapo, usitumie nguvu kubwa kwenye kuomba. Bwana apewe sifa. Haleluya. Usipojua utaomba kwa ku. Sasa leo twende sasa leo. Leo na mambo mengi ya kuongea na wewe. Roho Mtakatifu anisaidie. Acha tuende na neno la siku la kusindikiza mafundisho yetu ya leo. Matendo ya Mitume mlango wa pili. Matendo ya Mitume mlango wa pili. Toba. Tunazungumza bado kwa habari ya toba kama lango la mpenyo kwenye maombi. Toba kama lango la mpenyo kwenye maombi. Kwa hiyo toba ina msaada gani kwa maombi? Ina msaada gani kwa muombaji? Toba ni lango la mpenyo kwa muombaji. Na hii toba uitafakari kwa mapana yake. Kubadilika na kuomba Mungu agairi mabaya juu ya makosa yanayoleta matatizo ama yaliyowafikisha hapo ama yaliyoleta ugumu ambao unakutana nao. Kwa hiyo toba ni lango la mpenyo kwa muombaji. Kwenye mabano, toba ina msaada gani kwa muombaji? Hicho kichwa kidogo cha leo. Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari wa 38. Biblia inasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Haleluya. Tubuni, Petro akamwambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Haleluya. Nataka uone namna ambavyo toba ni mpenyo. Toba inaleta mpenyo. Hasa Biblia, twende na Biblia tofauti tofauti. Biblia moja inaitwa Amplified Bible, inasema hivi: na Peter akawajibu, tubuni, kwenye mabano, badilisheni mtazamo wenu ili mupate kuyakubali makusudi ya Mungu ya ndani yenu badala ya kumkataa. Sikiza kwa makini. Biblia inasema hivi kwa Biblia ya kawaida. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu. Biblia Amplified Bible inasema hivi, na Petro akawajibu, tubuni. Yaani hili neno tubuni limefafanuliwa kwa lugha nyingine, badala ya tubuni, kwa lugha nyingine Amplified Bible inasema badilisheni mtazamo wenu kusudi mkaweze kupokea makusudi ya Mungu ndani yenu badala ya kumkataa. Haleluya. Kwa lugha nyingine, kutubu ni kubadilisha mtazamo na fikra na kupokea fikra ambazo zinaleta wepesi wa kumkubali Mungu badala ya kumkataa. Ina maana dhambi kama asili iliyoko ndani ya mtu haimpi mtu neema ya kukubali wazo la Mungu. Kwa hiyo kutubu ni kubadilisha mtazamo wenu.
Mtazamo, haleluya. Biblia moja inaitwa Roho Mtakatifu. Biblia moja inaitwa Message Translation Bible. Inasema hivi: na Petro akasema, badilisheni maisha yenu, mgeukieni Mungu mkabatizwe. Yaani badala ya kusema tubuni, anasema badilisheni maisha yenu, mgeukieni Mungu. Maana yake walikuwa wanaishi kinyume cha Mungu na walikuwa wamemwacha Mungu, wamegeukia mambo yao. Bwana apewe sifa. New International Version Biblia inasema hivi: Petro akajibu, tubuni mbatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Yesu Kristo, ubatizo wa ondoleo la dhambi. Namalizia Biblia moja ya mwisho inaitwa New Language Translation. Petro akajibu, kila mmoja lazima ageuke kutoka kwenye dhambi, amgeukie Mungu na abatizwe kwa jina la Yesu Kristo ili apate ondoleo la dhambi. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo dhambi haziondolewi mpaka mbadilishe namna yenu ya maisha. Sasa basi, hii inamaanisha kwamba kutubu ni kubadilika. Ni kubadilika. Nimependa hii Amplified Bible. Kubadilika kimawazo, kubadilika kimatendo. Na ukishabadilika unaanza moyo wako sasa unafunguka, ukihubiriwa unajisikia kupokea. Haleluya. Msisahau waliokuwa wanaambiwa maneno haya ni watu ambao walitaka kuwapiga kina Petro, kuwaua. Na Petro na wale wanafunzi 11 wa Yesu, maana mmoja alijinyonga anaitwa Yuda. Yesu alipopaa kwenda mbinguni waliogopa na walikuwa wanatafutwa na wao wauawe. Wakaenda wakajifungia mahali kwa woga. Lakini hawakujifungia tu, walijifungia wakiomba. Haleluya. Wakati ambapo Yesu hayupo, kiwango cha maombi cha wanafunzi wa Yesu kiliongezeka. Hofu inapotanda, kiwango chao cha maombi kiliongezeka. Woga wa kuuawa ulipotanda, kiwango chao cha maombi kiliongezeka. Na walipo yale maombi walichochea kutoka rohoni, kwa sababu ilikuwa ni wameshika roho mkononi hivi. Kwa hiyo waliomba kwa kumaanisha. Walipoomba kwa kumaanisha, Roho Mtakatifu akashuka pale kama ndimi za moto. Alafu wakajazwa nguvu za Mungu. Walipojazwa nguvu za Mungu wakajisahau kwamba walikuwa wamejificha, wakapayuka kwa nguvu. Wakaanza kupayuka kwa nguvu. Walikuwa mafichoni. Kwa hiyo walianza kuomba kwa kunong'ona ili watu wasiwasikie. Lakini Roho alipokuja akablow, akalipuka ndani yao. Wakasahau kwamba wanatafutwa, wakaanza kupayuka. Na wakapayuka, lakini hata wanachokiomba hawajui. Maana ndimi zao zimekamatwa na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anatumia midomo yao anavyotaka, kwa sauti anayotaka yeye na kwa lugha anayotaka yeye. Mwombaji yoyote akipata neema ya kutulia kwenye uwepo wa Mungu, utaanza kwa mashaka kwamba majirani wasinisikie ninaomba. Utaanza kwa mashaka nisiamshe watoto ninaomba. Lakini Bwana akikumwagikia utajisahau, na sauti itatoka ambayo Roho anataka uombe, na lugha itakuja ya Roho ambayo anataka uombe. Haleluya, haleluya. Na hofu inaondoka. Ili ujue kwamba umefika kiwango cha kugusa moyo wa Mungu. Unapokuwa kwenye maombi, hata ukisikia wachawi wanapita huko nje hautaogopa. Maana unakuwa sio wewe tena peke yako, bali wewe na jeshi la malaika wa mbinguni la kuwa pamoja na wewe. Haleluya, haleluya. Hawa mitume 12 walipovaliwa na hizo nguvu, wakaulizwa, ni nini hichi? Mbona mmelewa saizi? Petro akasema hatujalewa. Akamwambia, yule Yesu mliyemtesa, yule Yesu mliyemsulubisha, Yesu huyo ndiye ambaye amekuja katikati yetu. Akaanza kuwahubiria. Alipoanza kuwahubiria, nini kilitokea? Mstari wa 37. Basi waliposikia haya wakachomwa mioyo yao. Hey, haleluya.
Waliposikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Haleluya. Saa Bwana ameingilia kati maisha ya mtu, ni moyo unachomeka. Kwa hiyo toba ni matokeo ya kuchomwa moyo. Haleluya. Na mpaka uchomwe moyo ili utubu, unahitaji neema ya Mungu, Roho Mtakatifu aingilie kati. Kwa sababu katika kudumu kwenye dhambi inafika mahali ukimkosea Mungu wala uwazi. Wala uwazi. Mtu akwambia umekosa uwazi. Unafanya kosa, unarudi nyumbani una amani, maana yake wewe kutubu ni ngumu mpaka ifike mahali Roho Mtakatifu unaposikia neno hivi umie. Kweli nimekuwa mimi, nimekuwa mimi. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa kwa hiyo sasa kwa hili somo tulilosoma leo na kwa toba kwa lugha ya Kigiriki ni metanoia, ambayo tafsiri yake ni change your mind, turn around. Badilisha mtazamo wako, badilika, geuka, mgeukie Mungu. Kwa hiyo napenda niwasilishe kwenu niseme kwamba toba ni kubadilisha mawazo na misimamo iliyoko ndani ya mtu tangu asili ama iliyopandikizwa kwa mafundisho. Hiyo ndio toba, kubadilisha mawazo na misimamo iliyoko ndani ya mtu tangu asili, yani umezaliwa nayo. Unajua kwa nini sisi ni Wakristo? Ni kwa sababu tumezaliwa na huu Kristo. Hiyo ndio sababu ya msingi. Dhambi watu wanafundishwa. Kama tunavyofundisha watu mambo mema, na dhambi pia watu wanafundishwa. Watu wanafundishwa kuvuta bangi, watu wanafundishwa kunywa pombe, watu wanafundishwa, wanajifunza kutukana kulingana na mazingira walioko, na inakuwa ndio msimamo wake, na inakuwa ndio maisha yake. Akibadilika kutoka hapo, ametubu. Toba ni kugairi kufanya mambo ambayo mtu alizoea ama kuyafurahia kutokana na kutambua kuwa alikuwa anakosea. Mambo ambayo ulikuwa unafanya unayafurahia, mambo ambayo ulikuwa unafanya inakuwa ndo faraja yako, ukiamua kuyaacha kwa kutambua kwamba unakosea, maana yake umetubu. Namba 3, toba ni mabadiliko yanayotokana na majuto. Sasa hii ya muhimu ni mabadiliko yanayotokana na majuto, hukumu ya nafsi, hofu ama hofu kutokana na karipio na maonyo ya Roho Mtakatifu kupitia mafundisho. Haleluya. Narudia, toba ni mabadiliko yanayotokana na majuto na hukumu ya nafsi ama hofu kutokana na karipio ama maonyo ya Roho Mtakatifu kupitia mafundisho. Bwana apewe sifa. Sasa hivi tunapofundisha nini kinatokea? Roho Mtakatifu anakuta anakukumbusha, anakukumbusha, afu unajuta, unaumia, afu unasikia kitu kinakwambia acha, acha. Karipio, sauti ya Roho Mtakatifu unaisikia kabisa inakukataza kwa hasira. Na toba inakuja hivyo hivyo. Kuna saa unasikia Roho Mtakatifu anakukaripia, badilika, usipobadilika kinakuharibikia. Na hili ya mwisho ndo nataka, namba 4, nataka tudili na hii. Toba ni kugeuka, ni kuacha njia mbaya na kumgeukia Mungu kwa kumchagua Kristo kama njia ya kweli na uzima. Toba ni kugeuka, ni kuacha njia mbaya, kumgeukia Mungu na kumchagua Kristo kama njia ya kweli na uzima. Haleluya. Sasa zitafakari njia zako, alafu unaona kama wewe ni wa kutubu ama ni wa kuendelea na hiyo njia. Joeli, kitabu cha Yoeli mlango wa 2 mstari wa 12. Yoeli 2 mstari wa 12, nasoma kwa msaada wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Biblia inasemaje? Yoeli 2:12.
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye ughairi mabaya. Haleluya. Yoeli anaongea na watu gani? Yoeli anaongea na watu gani? Yoeli anaongea na watu wenye njaa. Yoeli anaongea na watu wenye njaa. Yoeli anaongea na watu ambao wako kwenye taabu na dhiki. Kitabu cha Yoeli mlango wa kwanza mstari wa 4. Biblia inasema hivi: yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare, yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu. Levukeni enyi walevi, mkalie, pigeni yowe enyi wenye mnywao divai, kwa sababu ya divai mpya, maana umekatiliwa mbali na vinywa vyenu. Maana taifa limepanda juu ya nchi yangu, lenye nguvu tena halina hesabu. Meno yake ni kama meno ya simba, naye ana magego ya simba makubwa. Ameharibu mzabibu wangu. Bwana apewe sifa. Yoeli anaongea na watu ambao kwanza wamelewa. Wamelewa kawaida tu ya maisha. Wamerizika. Unajua kuna kulewa. Yaani wewe ni maskini, umeshalewa umaskini wako. Yaani hata mtu akwambia wewe ni maskini umuelewi. Yaani wewe ni mgonjwa, kuna shida kwenye familia, kuna magonjwa ya ajabu ajabu, lakini umesharizika, ni sehemu ya magonjwa yetu. Yaani hakuna hata mtu anawaza kwamba tufikiri namna ya kuondoa haya magonjwa. Watoto wanaharibika, lakini watu wamerelax. Kwa nini? Wamelewa. Wameelewa hayo maisha kwa sababu yani wameona tu kama ni maisha ya kawaida. Wamelewa. Sasa na hao watu walikuwa kama walevi. Yaani hawajitambui, wako tu sawa. Nchi imejaa matatizo, changamoto zinawakabili, lakini hawaelewi. Kwa hiyo Yoeli anakuja kuwafungua akili zao, anaambia levukeni. Mbona hamuoni kwamba kuna kile kilichobakia kidogo na chenyewe kimeisha? Mbona hamuoni na yule mdogo amebaki pale naye anashambuliwa? Mbona hamuoni kwamba tunakuja kuteketea kabisa? Levukeni, ondokeni usingizini. Bwana apewe sifa. Anawaambia ninyi mmetulia, lakini kuna jeshi kubwa linakuja. Akimaanisha kuna mambo mabaya zaidi yanakuja. Sikiza niwaambie kitu. Tunapoishi katika uovu au katika misingi iliyoharibika, kila kukicha huwa kinazaliwa kitu kipya. Mapito ya mzazi yanakuwaga afadhali kuliko ya mtoto. Sijui kama mnanielewa rafiki zangu. Kama wewe mama unapitia mahali pagumu, ujue watoto wako watapita mahali pagumu mara mbili ya wewe. Kama waliopo wanapita kwenye mateso, mateso kinachokuja kule mbele kinakuwa mateso. Alitenda kosa Adam na Eva, wakaambiwa mtateseka, wakaishi sijui miaka 900, miaka mia ngapi. Ikaja kizazi cha Kaini aliyemuua Abili, miaka ikapungua tena kwa sababu kosa limeongezeka. Tukaja mpaka kipindi cha Daudi hapo, sijui ni Ayubu, mateso yamezidi, akasema 70, 80. Wakati uzinzi umekithiri, miaka ikashuka tena zaidi. Haleluya. Sijui kama mnaelewa kweli. Tunajua kutoka Daudi kuja sasa hivi ni nini kinaitafuna dunia? Dhambi ya zinaa. Dhambi ya zinaa ndio iliharibu maisha ya Daudi. Alipopokea mtoto wake akaoa wake 1000, ile roho inaendelea kumfuatilia. Kwa hiyo ikashuka hivyo, miaka inaenda ikishuka, ikipungua, ikipungua, ikipungua. Kwa hiyo ina maana ya kwamba dhambi aliyoifanya babu zetu, wao waliishi kirefu. Na sisi tunaporithi hiyo dhambi tunaifanya kwa ukubwa zaidi, tunaendelea kupungua. Kwa mateso yanazidi. Sasa Yoeli akasema hivi, njia peke yake ni ya kumrudia Bwana. Haleluya. Nirudieni mimi Kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga na kulia na kwa kuomboleza. Anataja kiwango cha toba ambayo Mungu anaitaka. Si toba ya kawaida, anataka toba iliyoambatana na kufunga, kulia, kuomboleza. Haleluya. Mmewahi kumuona mwanamke anayeomboleza? Mmewahi kumuona mwanamke anayeomboleza? Ukienda msibani, kuna wasindikizaji, kuna wafiwa, afu kuna waombolezaji. Muombolezaji anaweza akagaragara hapo chini, mkimshika akashindwa kujizuia, akarusha miguu, akalia kama mjinga, kwa sababu moyo wake una uchungu kiasi kwamba haelewi hata watu wananiangalia, watu wanaonaje. Kwa hiyo kumrudia Mungu kwa kulia na kuomboleza ni pale kama unapata nafasi kanisani, uko peke yako, kama ni waombaji kweli mko serious, kama ni toba ni toba kweli, aliyepiga magoti amepiga magoti, anayegaragara kuomboleza mbele za Bwana anafanya hivyo. Maombolezo kweli, maombolezo kweli yaliyoambatana na kumimina moyo. Unajua huwa unaanza kama mwanadamu, unaanza kikikolea katika kuomboleza na kutubu, mwana maombi anaweza akalia lisaa bila kusema neno. Haleluya. Ni maombi mazuri sana. Kuna saa tunaingia kwenye maombi. Kuna saa tunaingia kwenye maombi, unalia. Unaweza lia hata lisaa. Ukilia lisaa, uwe na uhakika Roho Mtakatifu yuko na wewe. Kwa sababu kibinadamu huwezi kulia. Kibinadamu unachezea kichapo mzee na bado unakaza sura hivi. Unasema tu, "Why utaniua?" Hey! Okay. Wamama wa zamani walikuwa wanasema utaniua, wa sasa hivi wanasema niue, niue sasa. Wewe anaangalia clip moja, mama mmoja anamfuata mume wake anamwambia niue, niue. Niue. Yule mume wake akafanya tu mkono hivi. Hey. Mama kwani alionekana hapo kashasepa. Sasa hiyo sio kulia. Hiyo ni noma tu imetokea kidogo hapo, mnatishana mikono, unamwambia niue, niue, niue. Kidogo unaweza kulia kama sekunde moja tu hivi, au ile kelele kelele, ukanyamaza. Kwa nini? Kwa sababu kilio hakitoki moyoni. Lakini Biblia inasema kwenye Warumi mlango wa 8 mstari wa 26 na kuendelea ya kwamba kadhalika Roho naye hutusaidia madhaifu yetu, kwa maana sisi hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Haleluya. Pale umebeba mzigo ambao huwezi kueleza chochote mbele za Bwana, tunachoweza ni kumimina tu moyo wako kwa uchungu mbele za Bwana. Haleluya. Kwa hiyo Yoeli anasema njoni kwa staili hiyo. Kama mnataka kuziona huruma za Bwana, njoni kwa staili hiyo. Unajua watu walimsikia Yoeli. Watu walimsikia Yoeli. Wakaenda, anasema rarueni mioyo yenu na wala si mavazi yenu. Sisi kule kwetu kanisani kuna wakati tunakuwa na maombi. Hasa kuna wakati nachukua maiki hivi. Mara nyingi inatokea. Kile tunaabudu, tunasema jamani, hebu tuanze kuomba, tuombe rehema kwa mbele za Bwana kabla ya neno. Alafu tunaanza kuomba rehema. Tunaomba, tunajikuta lisaa limeisha. Unataka kukatisha, huwezi. Mimi nakuwa kule madhabahuni, ukiangalia hivi huoni mtu, watu wako kwenye viti. Wamelala, waliolala, waliopiga magoti wamepiga, wanalia. Hasa kuna wakati tunaomba kwa ajenda. Kila saa unaomba unaangalia saa hivi unaona lisaa haliishi, kwa sababu muda wetu wa kuomba ni lisaa. Lakini Bwana anaposhuka katikati ya maombolezo, watu wanalia na kukatisha, wanashindwa. Wakati mwingine nasema jamani, haya Anayejisikia kwenda nyumbani aende, unayejisikia kuomba endelea kuomba. Kwa nini? Kwa sababu haifai tena kuagana na watu. Watu wamezama kwenye kuomba na kuomboleza. Bwana apewe sifa. Sasa tunahitaji hiyo neema kama kanisa. Nafikiri ni huyu huyu Yoeli alifika mahali akasema, tupate wapi wa mama wanaojua kuomboleza ili walie mbele za Bwana. Haleluya. Tafsiri ya kuomboleza ni kulia kabla hujalizwa, ni kuomboleza kabla maombolezo hayajaja. Niliwaambia Mungu hasamei kirahisi. Kwa inabidi ulie kabla yeye hajasababisha kilio, ili akija kutaka kukupiga aone kama mbona wewe alishajipiga mwenyewe. Ndio tafsiri ya ndio maana Mungu anataka watu waomboleze. Haleluya. Kwa hiyo wale watu walipomsikia Yoeli, ni nini kilitokea? Yoeli 2 mstari wa 25. Tuanze ule mstari wa 23. Furahi basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza. Anasema, na sakafu zenu zitajaa ngano na shinikizo yatafurika kwa divai ya mafuta na mafuta. Mstari wa 25. Nami nitawarudishia hiyo miaka yenu iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Nanyi mtakula chakula tele, mtashiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Haleluya. Acha tusome na hiyo mstari uliobaki. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israeli, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatahayari kamwe. Kutahayari ni maisha ya mashaka, maisha ya hofu, maisha yasiyokuwa na uhakika, wakati ambapo dhambi imetawala juu yao. Bali alitokea roho ya uharibifu, mazao yakaharibika, mvua hakuna, mizabibu inashambuliwa na wadudu. Sikiliza niwaambieni kitu ndugu zangu, kila tunapotenda dhambi kuna adhabu tatu ambazo Mungu anaziachilia mara nyingi tangu alipoiumba dunia. Adhabu ya kwanza ni njaa na ukame. Adhabu ya pili ni magonjwa yasiyotibika. Adhabu ya tatu ni mauti. Na hao watu walipita kwenye hicho kipindi cha njaa na ukame kwa sababu ya dhambi ilitamalaki kwenye eneo. Kwa hiyo kila watu wanapokaa kwenye toba, kila watu wanapokaa kumlilia Mungu na kuomboleza na kutafuta uso wa Mungu, anachokifanya Mungu anaondoa ukame juu ya nchi. Haleluya, haleluya. Anachokifanya Mungu anaondoa kasi ya magonjwa juu ya watu. Maana magonjwa yanakula mtaji, magonjwa yanakula maendeleo, yanasimama, mnasimama mnabaki. Jana wakati tunafundisha, nafikiri kuna mtu mmoja yuko sijui ni Arusha sijui ni Dar es Salaam, akawa anaangalia kwenye YouTube akasema, mimi nimefunguliwa, Mungu amenifunulia kitu. Ninaona kuna roho ya magonjwa nyumbani. Magonjwa nyumbani mpaka ng'ombe zimeuzwa kwa ajili ya matibabu. Sisi viwanja vyetu vinauzwa kwa sababu ya matibabu. Magonjwa yanafilisi. Magonjwa hata kama hayatoki kwa Mungu ni kitu ambacho saa nyingine Mungu anaruhusu kitokee kama njia ya kuleta mapatilizo juu ya kizazi cha watenda maovu. Bwana apewe sifa. Na njaa. Sasa hao watu walipomrudia Bwana, nini Mungu alichofanya? Kitu cha kwanza kinachofanyika ni uwepo wa Mungu katikati ya jamii. Haleluya. Mtumishi mmoja alikuwa anahubiri akasema, kama ikatokea Mungu akasema sitaki kukaa tena mbinguni, naenda kukaa jehanamu, jehanamu kutakuwa kuzuri kuliko mbinguni. Hujanielewa? Yaani mahali uzuri wa mahali sio hapo mahali, bali ni uwepo wa Mungu hapo mahali. Haleluya. Narudia. Mungu akiwa mahali kama ni jangwani, watu watahamia huko jangwani. Mungu akiwa mahali Kama ni jamii ya walevi, kizazi kilicholaaniwa, Mungu, watu watahamia hapo mahali. Hapataitwa kwa walevi tena. Uwepo wa Mungu unabadilisha kila kitu. Historia ya kanisa inaonyesha ya kwamba babu zetu walipotembelewa na wamisionari wazungu waliwaambia tunataka tujenge kanisa. Babu zetu waliwaambiaje? Waliwaambia nendeni kwenye ule msitu pale, yale maeneo yaliyokuwa na laana ndio walipelekwa huko. Kuna maeneo ulikuwa ukipita usiku unapigwa. Kuna maeneo ulikuwa ukijenga nyumba ukilala asubuhi unakuta uko nje. Kuna maeneo ilikuwa ukienda hapo usiku unakuta watu wanacheza ngoma. Hivi mnanielewa? Kama nyinyi watoto wa juzi hamwezi kunielewa. Mnanielewa watu wa Mungu? Kila jamii ya Waafrika ilikuwa ina eneo la laana. Tulisoma kwenye historia inasema it was a taboo area. Ni eneo ambalo watu walikuwa wanatupwa kule, watoto waliozaliwa mapacha, jamii nyingine hazikuwataka ziliwatupa huko. Watu wengine walizaliwa sijui meno yako yameanzia juu sijui akaenda kutupwa. Watu wengine walizaliwa ni albino wakatwangwa kwenye kinu wakatupwa huko. Kwa hiyo kule mahali kulikuwa ni mahali pa kutisha. Ilikuwa kuna maeneo ambayo ilikuwa ukiingia utoki. Hivi mnaelewa wapendwa watu wa Mungu? Lakini wazungu walipopewa kule, Waafrika wakaja asubuhi kuangalia jamaa wapo, wakakuta wapo. Wakaja kesho yake wapo, wakakuta wapo. Wakaja wapo, bado wapo. Ghafla pale mahali pamekuwa pazuri. Ndipo Waafrika wakaokoka, wakachagua kumfuata Yesu. Maana walishangaa, imewezekanaje hawa watu kukaa kwenye haya mazingira? Haleluya! Haleluya! Sikiliza, Afrika hapakuwa mahali pa kutamanika kukaa, lakini Yesu alipoletwa Afrika na watu wakakimbilia Afrika, pakawa panakalika. Hayo maeneo ambayo yalikuwa hayakaliki ndiko kulikojengwa shule, ndiko kulikojengwa hospitali, ndiko kulikojengwa makanisa, na hiyo mizimu ikanyamaza kimya, maana Bwana wa majeshi ameingia. Haleluya! Haleluya! Kwa hiyo dhambi inaondoa uwepo wa Mungu mahali, na Mungu akishaondoka mahali, kuishi hapo mahali ni pagumu. Mungu akishaondoka kwenye familia, familia inakuwa ngumu. Hata huko kanisani, Mungu akishaondoka kwenye usharika, mtatafutana na tochi hapa. Vita na wazee wa kanisa, vita na mchungaji, vita sijui na kwaya, kila kitu inakuwa ni mgogoro. Uwepo wa Mungu ukishaondoka mahali popote, kinachobaki ni vita, misuguano, kuzira, uchumi unakuwa mgumu, hata kutoa sadaka watu hawatoi. Ukiona namna hiyo ujue Mungu ameondoka kwenye eneo, hayupo. Lakini Bwana akiingia mahali, maandiko yanasema alipo Roho wa Bwana ndipo penye amani. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana wanasema kwenye waraka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa 19, tubuni basi mkarejee ili zikapate kuja nyakati mpya za kuburudishwa. Kuburudishwa kunatoka wapi? Kwa sababu ya kuwako kwake Bwana. Kwa hiyo hamburudiki, hamna furaha kwa sababu Bwana hayupo. Njia ya kuileta furaha sio kutafuta furaha. Sijui kama mmenielewa. Ili ufurahi, usitafute furaha. Tafuta source ya furaha. Haleluya. Haleluya. Mmewahi kusafiri afu mkasema, yani fulani hayupo, angekuwepo fulani hapa, safari ya leo hata inogi. Kuna mtu ambaye akiwepo tu mahali panachangamka. Kwa hiyo ni ngumu kujichangamsha kama hayupo. Sasa yuko Bwana Yesu, rafiki zangu, ndiye aliyebeba furaha yetu. Unapomuona mlokole anaombea watu, unapomuona mchungaji anakuja hapa anakutia moyo, ukienda nyumbani moyo umechangamka, umefurahi. Hata siku moja usije ukafikiri kwamba yeye hana shida. Inawezekana shida zake ni kubwa kuliko za kwako, lakini neema ya Mungu alionayo inamfanya wakati wote unamuona na furaha. Furaha sio kuwa na pesa. Furaha sio kuwa na kila kitu nyumbani. Furaha sio kutokuumwa. Furaha ni kuwa na Yesu. Hata kama ni mgonjwa utafurahi. Furaha ni kuwa na Yesu.
Hata kama huna hela utafurahi. Furaha ni kuwa na Yesu. Hata kama hakuna rafiki utafurahi tu. Watakushangaa kila siku una furaha. Maana aliye ndani yako ni mkuu kuliko hao wa dunia. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba watu watajua ya kwamba mimi Bwana niko katikati yenu. Niliondoka, nirudisheni. Njia ya kunirudisha ni toba. Nikirudi, miaka yenu iliyo na nzige itarejeshwa. Asa miaka yote uliopata hasara itarudishwa. Miaka yote uliohuzunika na kulia, fidia itatokea. Nirudishe mimi Bwana. Nina password ya kurudisha na vitu vyako. Haleluya. Tunanirudishaje? Nataka toba. Nataka rehema. Na Joeli aliwasisitiza akawaambia, Mungu ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira. Haleluya. Haleluya. Oh. Wafalme wa Pili mlango wa 17. Nafikiri nahitaji kumaliza, tuombe kidogo. Wafalme wa Pili mlango wa 17 mstari wa 13. Wafalme wa Pili mlango wa 17 mstari wa 13. Roho Mtakatifu nionyeshe. Wafalme wa Pili mlango wa 17 mstari wa 13, Biblia inasema, pamoja na hayo Bwana aliwashuhudia Israeli na Yuda kwa kinywa chake, kwa kinywa cha kila nabii na cha kila mwonaji akisema, geukeni mkaziache njia zenu mbaya, mkazishike amri zangu na hukumu zangu, sawasawa na ile sheria yote niliyowaamuru baba zenu, nikawapeleka kwa kinywa cha manabii watumishi wangu. Lakini hawakutaka kusikia, walifanya shingo zao kuwa ni ngumu kama shingo za baba zao wasiomwamini Bwana Mungu wao. Wakazikataa sheria na agano lake alilolifanya na baba zao, na shuhuda zake alizowashuhudia, wakafuata ubatili, wakawa ubatili nao wakaandamana na mataifa. Angalia mstari wa 17 unasema hivi, wakawapitisha watoto wao waume na wake motoni, wakapiga ramli, wakafanya uchawi, wakajiuza nafsi zao wapate kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, hata kumkasirisha. Nafsi inauzwa kwa njia ya dhambi. Nafsi inauzwa kwa njia ya dhambi. Kwa hiyo Waisraeli, nini kilitokea? Ukiendelea kusoma pale, kilichotokea walichukuliwa mateka. Ule mstari wa 23 unasema hivi, hata Bwana akawaondoa Waisraeli wasiwe mbele zake, kama vile alivyosema kwa kinywa cha mtumishi wake, watumishi wake manabii. Basi Israeli wakachukuliwa mateka kutoka nchi yao wenyewe waende nchi ya Ashuru hata leo. Bwana asifiwe. Nini Mungu alichofanya? Amesema tokeni mbele yangu. Wakachukuliwa mateka. Hii ina maana kwamba katika dhambi na uovu sisi tunafanywa mateka wa Ibilisi. Tunamtumikia, tunatumikishwa katika ulevi, tunatumikishwa katika umaskini, tunafanywa wafungwa. Kwa hiyo ina maana deliverance, ili kumfanyia mtu deliverance, msaada wa kwanza ni toba na rehema, kwa sababu vifungo vinasababishwa na kumwasi Bwana. Kumwasi Bwana kunafungua lango la adui kuwachukua watu mateka. Bwana apewe sifa. Walipofanya mambo haya, kimwili walijiona wako sawa, lakini kiroho nafsi zao zilichukuliwa. Unapomwona mtu anatumikishwa kimaisha, kinachofanya ni nafsi yake inafungwa. Biblia inasema walipopiga ramli, walipopitisha watoto wao kwenye moto, walipofanya maovu, kilichotokea kwenye ulimwengu wa roho Nafsi zao ziliuzwa na dawa. Nanyi jueni ya kwamba mmekombolewa, si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha wala dhahabu. Unaelewa maana ya kukombolewa kwa fedha na dhahabu? Maana yake lazima kilipwe kitu ili uachiliwe, kwa sababu hukufanywa mateka bure. Shetani ametuteka kwa gharama. Ndio maana Mungu akaileta hiyo damu, anasema mmekombolewa si kwa fedha wala dhahabu, bali kwa damu ya thamani isiyokuwa na hila, isiyokuwa na mawaa, damu ya Yesu. Hallelujah. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari wa 14 tunafahamu. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari wa 14 anasema haya, ikiwa watu wangu waliotoka jina langu watanyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya. Maana yake kuchange direction, kuchange direction, kubadilisha mwelekeo. Njia unayoiendea ni sahihi, unakoenda ni sawa. Sasa maandiko yanasema na kuziacha njia zao mbaya na kugeuka kumshika Yesu kama njia ya kweli na uzima. Anasema nitaiponya nchi yao, nitasikia maombi ya watu ambayo mahali hapa. Anasema na sasa nitashuka. Napenda hilo neno. Unajua kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari wa 14 kuna mahali anasema sasa nitasikia maombi ya watu waombayo mahali hapa. Lakini kuna sehemu anasema nitashuka. Oh, acha tusome Roho Mtakatifu. Nataka nitusome ili tuone jinsi ambavyo dhambi inamuondoa Mungu katikati yetu. Tunabaki wenyewe. Tukibaki wenyewe shetani hatuogopi. Tukibaki wenyewe shetani anatuonea. Mahali ambapo Mungu yupo shetani hawezi sogeza pua yake. Haleluya. Anasema ule mstari wa 15, Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari wa 15. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombayo mahali hapa. Kumbuka kwenye Isaya, sikio la Bwana sio zito atalishindwa kutusikia, lakini dhambi zetu na maovu yetu yametufarakanisha mbali na Mungu. Kwa hiyo Mungu anaweza kutusikia lakini hasikii. Anasema mkinirudia sasa, macho yangu yatafumbuka, nitawaangalia. Na alimwambia Musa, nimesikia kilio chao, nimeyaona mateso yao. Kwa kumbe dhambi inamfanya Mungu ajifanye haoni, lakini toba inamfanya Mungu afumbue macho yake sasa angalie na asikilize. Anasema nitasikia maombi ya watu waombayo mahali hapa, maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele. Yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima. Mnaelewa maana ya maandiko ndugu zangu? Wakati ambapo mmetenda dhambi nilifunga macho sikutaka kuangalia. Wakati ambapo mmetenda madhambi nilifunga masikio sikutaka kuwasikiliza. Wakati ambapo mmetenda dhambi niliondoka katikati yenu sikutaka kuwa na ninyi. Lakini kwa kuwa mmegeuka, mmeziacha njia zenu mbaya, mmelia na kuomba, mmeutafuta uso wangu, nimesamehe maovu yenu. Sijaishia kusamehe tu, macho yangu yatawaangalia. Nitasikia maombi ya watu ambayo mahali hapa. Sitaishia hapo. Nimechagua nikae katikati yenu, moyo wangu utakuwa pamoja na ninyi. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa wewe ukishakuwa na baba yako uhitaji kuomba. Mmoja anielewa. Mmoja anielewa. Nimesemaje? Ukiwa na baba yako hauombi. Ukiwa na mama yako hauombi. Unamtegea tu saa yuko na wageni. Unamtegea saa yuko na wageni. Alafu kaptula yako imetoboka huko kwenye makalio. Unajipitisha hapo mbele ya wageni. Yeah. Mama akiona kesho anaenda kuleta kiputula mwenyewe. Haujanielewa. Ukiwa sikiliza, mtoto anaomba kama hapati muda wa kuonana na wazazi wake. Lakini mzazi unaangalia hivi tu unaona mtoto mbona una harara? Vipele hivi vimekuanza lini?
Kesho unampeleka hospitali. Why? Kwa sababu umeona yuko mbele zako, umeona, hajakwambia ninaumwa, umeona. Kidogo amepita hivi, nguo imetoboka. Hebu kavua hiyo nguo, unaniaibisha, sina nyingine. Jioni unaleta kwa sababu umeona shida. Kwa hiyo tukiwa na Mungu akiwa katikati yetu, kuna vitu hatutaomba, maana kuna vitu vingine hatujui ya kwamba tunavihitaji. Bwana atajibu mwenyewe, maana anajua haja zetu tunapokuwa mbele zake. Hallelujah. Tusimame.